Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Singida Big Stars, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa Yanga siku ya leo, hebu gonga like katika video alafu nenda eneo la comment kwa upande wako ushindi huu umeupokea vipi? Fahamike tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga katika dakika ya 16 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Yanga kwa bao safi kwa kichwa akipokea krosi kutoka kwa Jesus Ducapel Moloko. Lakini dakika 26 mchezaji Fiston Kalala Mayele akaweza kurejea tena golini na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili akipokea pasi safi kutoka kwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Na mpaka half time Yanga Sports Club walikuwa wakiongoza bao 2-0. Na katika kipindi cha pili dakika 47 kupitia kwa Kibwana Shomari kwa mara ya kwanza amefunga akiwa na Yanga Sports Club katika dakika 47 akipokea pasi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini dakika ya 55 Fiston Kalala Mayele akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 4 na bao ambalo likaweza kuwanyong'onyesha klabu ya soka ya Singida Big Stars mbele ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hakika leo Yanga wameweza kuupiga mwingi na kuonyesha kwamba wao ni majanti ama wakubwa ama ni wakubwa katika nchi ya Tanzania. Na kwa upande mwingine katika dakika ya 65 Meddie Kagere kifaru cha Kinyarwanda huyu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Singida Big Stars bao la kwanza. Na kwa upande mwingine siku ya leo Singida wameweza kukubali kichapo kizito kutoka kwa Yanga Sports Club na ni kichapo chao kikubwa katika mashindano haya ikiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Nenda na comment kwa tena kukosha siku ya leo katika mchezo wa sasa.